Irene UWOYA ameamua kuchangamsha gengi la mashabiki ambao wanamfollow kwa kuwauliza wanaonaje kama ataamua kuolewa tena. Unafahamu alishaolewa mara mbili. Ndoa ya kwanza ni na mchezaji Ndikumana ambaye amefariki dunia, lakini ndoa ya pili ilikuwa na msanii Dogo Janja, nayo ilivunjika. Kwa hiyo kama anapanga tena kuolewa itakuwa ni ndoa ya tatu kwake yeye. Anaolewa na nani? Sijui, mimi na wewe hatufahamu, kwa sababu maisha yote Irene UWOYA, mahusiano yake mengi amekuwa anayaficha sana. Sio rahisi sana kujua pengine anatoka na nani. Zaidi tu inakuwa ni tetesi, anatoka na fulani, na pengine yale ambayo tunaweza tukayathibitisha ni official kabisa ni yale ambayo yalimpeleka mpaka kwenye ndoa, au sio? Sasa aliandika hii kwenye peji yake ya Instagram tu hapa kwamba kwani nikiolewa tena kuna ubaya? Ameuliza mashabiki zake hapa. Comments ni nyingi sana hapa, kila mtu akimwandikia la kwake. Huyu anaitwa Alawi Junior ameandika cha muhimu tule wali tu. UWOYA akacheka. Mwingine amemwandikia hakuna ubaya dada yangu UWOYA, olewa tu kwako, nitachangia gharama yoyote. Mwingine ameandika bahati uliyoipata ya kuwa single usiichezee kabisa. UWOYA akamjibu kwa emoji za kucheka. Mwingine ameandika je, mkipata hitilafu kwenye ndoa utaikubali ivunjike tena? Manake utakuwa unaolewa kila siku. Hapana, sikushauri uolewe. Mwingine ameandika ndiyo, kuna ubaya kwa sababu mtaachana tu. Mwingine ameandika huna baya tajiri, olewa nitakuja nipe kadi tu shosti. Mwingine amemwandikia hakuna ubaya but make sure what you getting yourself into, isije ukatamani your Mondays to be your Sundays again. Huyu anampa angalizo. Mwingine amemwandikia kwa mwanamke gani wa kusema ukae kwenye ndoa jamani, tushakuzoea kila siku na kama hotelini, labda huyo mwanaume naye umpate awe na akili kama Aristote. Mwingine ameandika sasa atakuoa nani ulivyo na joto kali. Mwingine ameandika bora umewauliza mwaya, maana hawashindwi kukuchamba kama kwamba wao ndo wanakupangia maisha. Mwingine ameandika tatizo sio kuolewa, atakaye kuoa ni nani? Mwingine amemwandikia kwenye dunia ya sasa hakuna mwanaume anayeweza kukubali kukaa na mwanamke kama wewe, bora uendelee kula maisha tu dada, kwa swala la kuolewa sahau. Mwingine ameandika na maswala ya kutangatanga umwachie nani dada, unaishi kwenye mahoteli kama huna nyumba. Du, akaweka emoji ya kucheka hapa. Mwingine ameandika hakuna baya tajiri, wewe olewa tu, hata kama kuchanga tutachanga. Mwingine ameandika si utakuwa umeamua tajiri jamani, tule mchele. Mwingine ameandika uzuri unao, kila sifa unazo, shida moja tu, tabia zako ni mbaya. Hakuna mwanaume anayeweza kukubali kulea mwanamke ambaye matumizi yake ni makubwa, kila siku anahitaji kukaa kwenye mahoteli ya nyota nyingi. Yaani amemalizia maneno mengine ambayo sio mazuri hapa chini. Mwingine ameandika yani hata kidogo dada, usifikirie masuala ya kuolewa, kama ulishindwa ndoa zilizopita basi jitulilie tu mwenyewe kula maisha. Mwingine ameandika mwanaume atakaye kuoa lazima awe na mpunga, maana yake sio kwa matumizi hayo. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa. Wewe ameamua kuwachokoza kidogo akiwauliza vipi itakuwaje kama ataamua kuolewa tena, kuna ubaya? Wewe unaonaje? Unafikiri kweli kwa ndoa mbili ambazo amepita UWOYA ana haja ya kuingia kwenye ndoa nyingine? Kwako imekaaje? Kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.